Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waheshimiwa viongozi wa serikali mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa mihimili ya mahakama na bunge mlioko hapa, ndugu waumini wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninayesimama mbele yenu ni Askofu Peter Konki, askofu mkuu wa Kanisa la Elim Pentecost Tanzania na mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT. Nawasilisha mada ya umoja na mshikamano. Umoja ni ile hali ya kukubaliana kuishi pamoja, shirikiana chini ya serikali moja, mkipendana na kuthaminiana utu wenu. Mkiwa na umoja mnaheshimiwa na kuogopwa na kuthaminiwa na mataifa mengine. Tanzania imekuwa taifa la mfano barani Afrika, duniani kwa ujumla, kwa ajili ya umoja na mshikamano wake. Tanzania imeshiriki katika mapambano ya kudai uhuru wa nchi zilizo kusini mwa Afrika chini ya jemedari wake mkuu, rais wa kwanza hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndugu zangu wa Tanzania, ni kama mwezi mmoja tu tangu tulipompoteza aliyekuwa rais wetu mpendwa, jemedari wetu, shujaa wetu wa kweli, mwanamapinduzi wa aina yake, aliyepigania taifa letu kiuchumi, umoja na mshikamano wa kweli wa taifa letu na haki ya maskini na uhuru wa wanyonge, mtu ambaye alimtanguliza Mungu daima. Niwape pole nyingi sana, hasa rais wetu wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, maana ulikuwa karibu naye wakati wote na wale wengine ambao mlikuwa karibu zaidi na yeye. Umoja. Mheshimiwa Rais, umoja na mshikamano si tu ni kitu kizuri, bali ni bora na cha thamani kubwa, kwani umoja na mshikamano wa taifa letu umejengwa kwa zaidi ya miaka 50. Nchi yenye makabila zaidi ya 120 na dini mbalimbali, tungeishije kama sio umoja tuliojengewa? Tungefanyaje biashara? Tungeafikiaje maendeleo tulio nayo leo? Lakini sasa tunaishi pamoja. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza, mstari wa 4 na wa 6, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Wakapanga kujenga mnara ambao urefu wake ungefika mbinguni. Mungu akasema, tazama watu hawa wana lugha moja na usemi moja, yaani wanakubaliana, wanaweza kufanya chochote bila kuzuiwa. Bwana wetu Yesu anasema katika Yohana 17:11, anamwomba Baba awalinde wanafunzi wake ili shetani asiwashinde wakakosa umoja. Tena nawaombea umoja katika mstari wa 21. Lakini katika Yohana mlango wa 10 mstari wa 30 Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Ndugu zangu, tukipatana kama taifa, tukapenda nchi yetu na kuheshimu viongozi, tukiwasikiliza, tukashikamana, tukichapa kazi na kulipa kodi zetu kwa uaminifu kwa maendeleo ya taifa letu, taifa letu litaendelea. Okay. Taifa letu litaendelea sana na uchumi wetu utakuwa zaidi ya sasa. Naomba tusigawanywe na kitu chochote ikiwepo siasa, udini, kabila, ukanda na kitu chochote kingine kile. Nimeona kwenye mitandao ya jamii baadhi ya wanasiasa wakimsifia Mama Samia, rais wa sasa, na kutoa kashfa juu ya utendaji wa rais aliyepita Magufuli.
Hii ni kuonyesha namna ya kujipendekeza ili waangaliwe katika nafasi fulani fulani ya uteuzi. Na tena nasema ni unafiki mbaya sana. Hawa wanafanya hivyo, au wanaofanya hivyo.
Subiri kidogo alafu rudia hapo.
Naomba nirudie, nimeombwa nirudie. Naomba mtulie nimalizie. Nimeona kwenye mitandao ya jamii baadhi ya wanasiasa wakimsifia Rais Mama Samia na kutoa kashfa juu ya utendaji wa serikali iliyopita ya hayati John Pombe Joseph Magufuli. Watu hao wanajipendekeza ili ikiwezekana waangaliwe katika nafasi fulani fulani ya uteuzi. Huo ni unafiki mbaya sana. Watu hawa wanafanya hivyo kwa kutugawa Watanzania. Tunaanza kushambuliana kwenye mitandao. Tumetoka kwenye msiba, wanaturudisha kwenye msiba mwingine. Rais hayati Magufuli ni kipenzi cha Watanzania wengi. Kwa hivyo wanasiasa msitugawanye. Aidha sisi sote tunaamini, tuna imani ya kutosha juu ya rais wetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, tena kiongozi mwenye nguvu. Nawaomba sana tena kiongozi mwenye nguvu. Nawaomba Watanzania, Rais Magufuli alituacha tukiwa moja, wenye mali na maskini tulikaa kwa pamoja. Tusijenge tabaka ya udini, ukabila, ukanda, tukapoteza umoja wetu. Wanasiasa wa taifa letu walipigania, waasisi wa taifa letu walipigania hilo usiku na mchana. Vile vile la mwisho, ningependa kukuomba rais wetu, sisi wa Pentecoste, sisi CPCT tumekuwa tunashirikishwa katika matukio mbalimbali kama hivi leo, maana hatukuwa tukishirikishwa, maana tulikuwa hatushirikishwi katika shughuli muhimu za kiserikali. CPCT na wanachama 99 na waumini zaidi ya milioni 12. Umoja wetu ni nguvu yetu. Naomba hayo kwa unyenyekevu mkubwa kwako. Aidha, kwa niaba ya CPCT ninakuhakikishia ya kwamba Rais, sisi tutakupa ushirikiano wote utakaotaka kwetu, na tunaahidi kukuombea, kuheshimu serikali yako na kutoa ushirikiano wote. Mwisho, natoa rai kwa wanasiasa wanaohubiri siasa ya chuki ya kutugawa waache, ili tuendeleze taifa letu. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana Baba Askofu Peter Konki. Tuache kujipendekeza, tusirudishwe kwenye msiba, mambo kama haya. Ndio uzuri wa viongozi wa dini, huweka vitu wazi.